In Eldoret.
Thank you very much, Mike. Things are slowly going back to normal here in Uasin Gishu County. Currently, I'm at the stage of E10 in Uasin Gishu County, and behind me are only PSVs that have complied with the Michuki rules that was gazetted 15 years ago. Of course, we're expecting also vehicles from all the way in the North Rift region to also resume back to duty. Remember, yesterday, the government, together with the key players in the transport sector, sat down and decided to end the crisis. But it's something that nitaweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wahudumu wa bodaboda baada ya magari. Naona magari ni machache, pikipiki bado zipo, watu wanatembea. Je, siku ya leo mambo yako namna gani ukilinganisha na jana?
Mambo ya leo pato, unajua saa pato mpaka saa 2 sasa ndio wanaanza. Lakini ingawaje walitusumbua jana sana. Sasa unajua si pato tunakumbuka ile sheria yenye Matiang'i alikuwa amesema watu ya pikipiki mpaka mwezi wa pili. Lakini watu vile wanatuharas vibaya. Mara anakusukuma kwa pikipiki, wanakufukuza, na wanakukonga na miti. Sasa hatujui sasa tutaelekea wapi. Unaona? Sasa unajua sisi vijana, kwanza hii serikali ya Jubilee hakuna vile walisaidia. Hii serikali yenye ilisaidia sisi ni serikali ya Kibaki. Hii hata ukienda mahali huwa tunakaanga kwa masenda wapi hata reserve, vijana saa hii sio idle kama zamani. Kazi yako mpaka saa 3 usiku unafika umechoka. Hakuna kazi, uwisi yote inaendelea huko mashinani. Lakini saa hii tumehangaishwa kweli kweli. Tungeambiwa mapema tungejipanga.
Lakini walikuwa wamepeana muda fulani ya kusema watu wanafaa kucomply. Wewe unahisi kwamba waliwaharakisha ilhali mlikuwa na wiki ya kufanya hiyo kazi?
Waliharakisha kwa sababu tulikuwa tumeambiwa mpaka Januari, mwezi tarehe 31 Januari, lakini wameanza mapema hata tujipanga. Sisi vijana wengine hii mapikipiki tuko naye tuliomba loan. Hatujamaliza loan. Tunafukuza loan.
Haya, wacha nisikie kutoka kwa Mkenya wa pili. Tunaona baadhi ya Wakenya bado wanatembea, tunaona magari machache ambayo yamefika hapa, yale ambayo yamecomply na rules za Michuki. Wewe binafsi yako unasemaje?
Haya, mimi naitwa Dominic. Mimi ni mwendeshaji bodaboda, na mimi nasema ya kwamba kama kusema ukweli, kama ni sheria tunafuata sheria, lakini sheria naye ituchunge, si ati sheria ituumize na ituchunge. Ya kwanza venye wamesema si tunafukuza loan, tunafukuza loan. Ya pili, kama time tulipewa wakati ya mpaka January, matatu sasa ndio walikuwa wamesema wanaanza na matatu, alafu sisi tunasema ya kwamba sisi tunaomba Matiangi, sisi utuache kwanza mpaka January venye umesema. Hata lesson kama ni kutafuta lesson iko na procedure, si ati unaenda leo unaenda ku apply lesson na unapewa la, iko na muda. So utupee muda ya kutafuta lesson na muda ya kujipanga. Hata sisi tunajipanga, na hii kazi hii imeajiri watu wengi, si ati imeajiri watu wachache. So wale watu wenye walikuwa bado wako idle, wizi hakuna saizi. So tunasema asante kwa Kibaki kwa kutupea hii kazi.
Haya, Unasemaje kuhusiana na jinsi watu wanavyotembea, wengine wanakuja hadi mjini?
Watu wamehangaika ya kutosha. Sasa hata nauli saizi si ati sisi tunafurahia. Watu wetu customers wa kila siku wanaumia because wanaambiwa 100 because ile mapikipiki yenye ilikuwa kwa stage sio ile ya stage. Mapikipiki yote saizi zinatembea kila mahali na bei ni different. So watu wetu wa kila siku wenye wanatupea mkate wa kila siku wanaumia. So tunaomba serikali kama ni kusheria, na walikuwa wapi tangu 14 hiyo sheria ipitishwe? Kwa nini askari hao wanapenda hongo? Kitu ya kwanza waeke sheria kwanza yenye wanashika hii maneno ya hongo, wasitudanganye wananchi, alafu 2 weeks wanaanza kusema leta yetu. So hata askari nao wako na shida. So sisi pekee.
Haya, wacha nimalize na wewe bwana. Unakuita nani?
Mimi naitwa ni Mr. Mutai, mimi ni mwendeshaji wa bodaboda katika mji huu wa Eldoret. Mimi napendelea hii sheria ya Matiangi. Matiangi si mbaya, lakini ile yenye imekuwa mbaya zaidi ni askari kuibia wana bodaboda, hasa jana usiku, askari ya prison na prison hasa sana sana waliibia bodaboda sana. Kuna hata kijana mmoja nafikiria kwa referral jana ameangushwa na mtu wa askari wa prison, ilhali hawafikishi kotini. Ingekuwa anafikisha kotini ingekuwa ni heri, kwa sababu mtu anaweza kupikwa faini huko, lakini mtu anashikwa barabarani na anarobiwa. That is a robbery with violence. So tunataka kuambia Matiangi, Matiangi tafadhali ufanye kazi, maneno ya hongo iishe na askari na bodaboda ishikwe iende istakiwe, si kushikwa lete kitu kidogo, hapana.
Hiyo ndio tunakataa.
Asante sana, Mike. You've heard from boda boda operators here in the North Rift region, and they're pointing and accusing fingers to the security officers for allegedly mishandling and also harassing them. Now we'll cross over to Meru County, where we'll be joined by our colleague George Maringa to paint a picture of what is happening there in Meru County. Maringa.
Yes, thank you very much, Elvis from Eldoret. Good morning from Meru County, county number 12, and we are keeping a spot check on the to crackdown or the crackdown of the Michuki rules here in Meru County and how things are just faring. And yesterday we did have the matatus or the operators just holding their vehicles, and we could give a picture of the real situation here on to my right. We even have the parcel services which are back to operation, and on the right we do have all number of matatus from different shuttles and circles. We do have luxury, we do have prestige, and all manner of the 10-seaters that is. And remember, the 10-seaters were actually or originated from Meru County to sort of provide comfort to passengers, because the journey to Meru from Nairobi by road is about 5 hours, and so some passengers prefer to use the 10-seaters because the 14-seater can be quite clumsy and not very comfortable. And you can see one of the vehicles, they're streaming in their numbers to just park and wait for passengers in one way or the other. That is unique shuttle right there, one of the 10-seater matatus just arriving here to ensure per se. They went up by about 200 or 300 Kenya shillings. That's according to the drivers here. Yesterday we did have a passenger who actually complained that he had been charged 1,000, but they have clarified that it's later to the roads or to come back to work today.
Thanks, KTN. My name's Charles Rwanda. I'm the manager Makiwan Shuttle. So far, already our vehicles are on the road, but not so many because a lot of vehicles are fearing police crackdown because most of them haven't complied. Matatu from Meru to Nairobi, which are 10-seater and 14-seater, most of them have complied. But Matatu locally, each operates locally, some of them haven't come back to the road because they haven't complied, as you can see in the field.
Okay.
Yes.
And these are the matatus that bring the passenger or your customers from interior to the main stage, right?
Yeah, that's why actually now you can't see anybody coming because these matatus bring customers from interior like Mikinduri, Maua to this place. Now they are nowhere to be seen. People can't walk all the way 40 kilometers to the town. So definitely we don't have work because we don't have customers currently.
And yesterday we did have this issue, sir, of the broken yellow line, the continuous yellow line, there's great conflict and some